Chunguza watu. Chunguza sasa. Wewe chunguza.
Shem.
Oh, shemeji yangu.
Vipi tena shemeji yangu? Mbona kinyonge hivi?
Wewe acha shemeji yangu.
Kuna usalama kweli?
Asante shemeji yangu.
Mbona unaonekana kama uko sawa shemeji? Kwema kweli?
Kweli sio sawa. Siko sawa kweli shemeji yangu.
Haya, na ndugu yangu naye tangu ameondoka sijamuona mpaka leo. Ile siku yetu tulipokutana ukaniambia hayupo. Mpaka leo sijamuona. Vipi na yeye?
Na hilo ndo linanitia huzuni mpaka saizi kuwa mnyonge hivi. Mke wangu leo ana siku ya tatu sijamuona. Tangu nilipomtuma kijiji cha pili mpaka leo sijamuona bado nyumbani.
Pole sana shemeji yangu.
Nishapoa shemeji.
Ila Mungu atafanya wepesi, atarudi tu.
Asante sana. Da, shemeji yangu hata pa kuanzia sipajui. Nahisi kama kapotea au leo atarudi, sijaliweka maanani sana. Ila kuna jambo kwenye kijiji linakuwa kama vile la mzaha. Unakumbuka hata mume wako hivi hivi kama masiala. Sasa hivi mwaka wa pili.
Kweli kabisa shemeji. Yaani sasa hapa ndo hatuelewi kama mzima uko alipo au amepata tatizo lolote.
Ndio.
Ila shemeji, usikose kuomba Mungu, huenda atarudi tu, wala usijali shemeji.
Sawa, hilo ni jambo la msingi sana.
Na matukio yako kwenye hiki kijiji yananifanya mpaka nachanganyikiwa kabisa. Hapa unavyoniona shemeji, nimetoka kumsindikiza Zinduna
Ndio. Zinduna huyu rafiki yako.
huyo huyo, na kwa jinsi alivyonihadisia mpaka napata mashaka shemeji, yaani sielewi kwa nini.
Kakuhalisia nini tena?
Zinduna jana alikuja nyumbani kwangu.
Ndio.
Wakati anaondoka kuelekea nyumbani kwao, kaniambia alikutana na kitu cha ajabu kinavutwa kutoka barabarani kuelekea,
Kitu mtu.
yaani hajui yeye mwenyewe kama ni mtu au ni kitu gani cha ajabu, lakini kwa madai anavyosema yeye kwamba kilifunikwa mwili mzima, kwa hiyo mpaka kaa kieleweki ni nini. Na wewe unavyonipa hii tukio la mke wako shemeji, ndio nazidi kuchanganyikiwa kabisa, nakosa hata nini la kusema.
Mbona unanijaza hofu sana. Ukiangalia mke wangu yule na siku ya tatu sijamuona. Unavyoniambia mtu anavutwa, anavutwa kivipi? Sijaelewa vizuri hapo shemeji.
Mimi mwenyewe shemeji sielewi mpaka sasa hivi. Maana Zinduna yeye ndo amenipa hizo habari. Labda ukikutana naye huenda anaweza akakupa habari iliyo.
Basi nitamtafuta huyu Zinduna ili anipe habari kamili, kwa sababu ananitia wasiwasi na mimi katika. Kwa sababu kijiji hicho sasa.